Watazamaji wa KTV TZ Online popote pale ambako mnafuatilia taarifa zetu ulimwenguni. Leo tarehe 23 ya mwezi wa 4 mwaka 2018, baadhi ya wananchi wa Zanzibar wamelalamikia kutapeliwa fedha zao kwa kuuziwa eneo la viwanja mali ya mtu mwingine katika eneo la Fuoni Chunga, wilaya ya Magharibi Bay, Unguja. Wakizungumza na KTV TZ Online, baadhi ya watu hao wamemlalamikia muuzaji wa eneo hilo aliyojulikana kwa jina la Masudi Fak Masud, mkazi wa Kilimahewa, Shehia kwa Mtipura, wilaya ya Mjini, ambaye inadaiwa anawazungusha kuwalipa pesa zao toka mwaka jana mwezi wa 12.
Kiukweli lile eneo sio la kwake. Lile eneo mwenye shamba alimpa tu nusu ya kipande ambacho itakuwa kuna mambo yao walifanyiana, akataka msaada kupitia kwake, akampa kipande hichi hapa cha bondeni huku, akampa ili uze hichi hapa ili nikamilishe tatizo langu ambalo kwa nalo la hatimiliki la shamba yangu. Mimi aliniuzia kwa sababu mimi nilinunua nusu. Mimi nilinunua nusu futi 30 kwa 30 na aliniuzia kwa 1,300,000.
Kiukweli sisi tuliambiwa tu kwamba kuna eneo linakatwa viwanja. Kwa hivyo mimi katika kwenda tukenda, kwa ufupi ndo tukauziwa. Sasa kuna Mwarabu ambaye yuko Chunga, yeye ni mkataji. Kwa hivyo tukenda tukauziwa. Mimi katika kuuziwa kwangu mimi ni kiwanja ambacho kina urefu wa futi 60 na upana 50. Tukanunua kwa bei ya shilingi 3,200,000. Lakini baada ya kukaa muda mdogo tu hivi kama labda wiki mbili hivi au tatu, tunapata habari kwamba pale pahali ametokezea mwenyewe na pamebandikwa mabango kwamba si ruhusa kujenga.
Akihojiwa na KTV TZ Online, muuzaji wa eneo hilo Bwana Masudi Fak Masudi amekanusha madai hayo na kusema mauziano yamefanyika kihalali.
Kaka, shutuma hiyo si ya kweli kwamba nimetapeli, na siwezi kufanya hicho kitu hata siku moja mimi kama mimi. Sawa, ni swala ambalo kwamba tumekwenda kuuziana, imetokea hitilafu ya hapa na pale. Dhiwe nimekiri kwamba kule kumetokea hitilafu, basi warejeshewe kile cha kwao ambao kwamba walikitoa.
Na nini ambacho umekifanya mpaka sasa? Maana tayari unaonekana kuna wito wa polisi kwako, kwa maana hao ambao wanalalamika juu yako umeshakutana nao
Ni kuwalipa kile ambacho kwamba wamekitoa, waendelee na mambo yao, waache kama palivyo.
na umewaaminisha hivyo kwamba wanalipwa ili wasiweze kuendelea na kile ambacho wanakituhumu kwako.
Yes, naaminisha hivyo. Na watalipwa kila moja haki yake, kwa sababu si pesa nyingi, almost nadhani kwenye milioni 6-7 tu.
Na juu ya eneo lenyewe umiliki ni halali kabisa kutoka kwako, na ndio maana ukawauzia, na huyu ambaye aliingia ameingia sehemu ambaye, au wewe ndio ulifanya kosa au huyu ambaye ameingia katika upimaji.
Ni mimi ndo nilifanya kosa. Yes.
Kwa hiyo unawalipa kiasi cha fedha kutokana na ile eneo ambalo limepungua.
Limepungua. Na walipa kile ambacho kwamba wamekitoa chote, iwe hatudaiani shilingi moja.
Kamanda wa polisi mkoa mjini Magharibi Hassan Nasir amethibitisha utapeli huo ambao umefanywa na Masudi Fak Masudi, na amesema watamfikisha katika vyombo vya sheria ili achukuliwe hatua zaidi.
Tumepata habari zake muda mrefu, na alikuwa anajifanya mwanasheria, anafanya mambo ya ajabu. Tumemkamata kweli na tunaendelea kupeleleza, tutamchukulia hatua. Kwa kweli aache kujiita mwanasheria, anadhalilisha taaluma ya sheria. Maana hata hakwenda chuo kikuu mwanasheria kwaje? Kama hata chuo kikuu hujakanyaga mwanasheria kweli? Yes, mwanasheria, lakini ubabaishaji wake na usanii wake kujifanya mwanasheria na kuvaa tai refu, hata wendazimu anavaa tai ati hapo hivi. Si mwanasheria, ile ni mwendazimu tu. Tutamchukulia hatua.
Tufuatilie kupitia Facebook na Instagram kwa kuandika KTV TZ Online ili uweze kupata taarifa zetu zaidi. Usisahau kusubscribe, endelea kuangalia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.